Nilikuwa nimepanga kuja kukagua ujenzi wa hii Terminal 3. Kama mnavyoona kwamba tayari ujenzi wa hili jengo umekamilika. Na mimi kwa nafasi yangu ya uwaziri nilikuwa nimeitisha vikao viwili huko nyuma ili kuweza kubaini taasisi zote ambazo zitahusika katika operation ya hii Terminal 3. Kama unavyoona sasa hivi hapo tuna watu wa immigration wanaweka mifumo yao. Wa umeme tayari wamekamilisha kuweka mifumo. Kuna watu wa TTCL nao wanaendelea kuweka mifumo yao, kwa sababu kwenye jengo kama hili watu wa huduma wako wengi. Hapa tumesimama ni maeneo ambayo ya conveyor belt, ambayo sasa mizigo kwa wale wasafiri wanaoshuka mizigo itakuwa wanakuja kuichukulia hapa. Kwa hiyo kwa ujumla mifumo mingi sasa hivi inakamilishwa, na kule chini tulikokuwa tumepita, mtaona maeneo mengi yameandikwa 9. Maana yake nini? Ile ina count down. Imebaki siku 9 wakabidhi. Kesho ukija utakuta imeandikwa 8, maana yake imebaki siku 8 wakabidhi. Kwa hiyo tarehe 29 mkandarasi atakuwa anakabidhi, anamkabidhi TAA. Na akishamkabidhi TAA, kama tulivyopewa taarifa ni kwamba sasa hivi mtendaji mkuu tenda nayo hangaika nayo ni ya watu wa huduma, kwa sababu humu ndani kutakuwepo na watu wa chakula, kutakuwa na maduka, kutakuwa na kila kitu. Ndio tunajaribu kutafuta wale watu wa huduma ambao wana standard nzuri, maana hatuwezi kubeba yule yule ambaye alishakuwa na mazoea ya aina fulani, hawezi kubadilika. Tunataka tulete kachangamoto kidogo. Afadhali tuchukue hata vijana wa Kitanzania ambao tunamfundisha ili aweze kutoa challenge kwa wale waliopo, kwa sababu angalia hili jengo ni zuri zuri kabisa, linapendeza, ni jengo la kimataifa. Ukiwa humu ndani utafikiri uko Ulaya, lakini Ulaya sasa inapatikana hapa hapa Dar es Salaam, kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Ulaya hizi jamani zinajengwa, ni kuamua tu. Sasa mnaona jengo ni zuri, kila kitu kimekamilika, AC ni nzuri. Ukiwa humu ndani huwezi kufikiri kwamba sije uko wapi, ni kama uko ahera mbinguni huko. Kwa hiyo nilikuja kukagua kuona kama maandalizi yamekamilika, na niwashukuru sana watendaji kwa sababu niliitisha vikao nikiwa natambua kwamba kwenye huduma kama hizi kuna watoa huduma wengi. Mpaka nilikuwa nauliza sasa hivi watu wa maliasili wanasema walishakuja wamekabidhiwa maeneo yao. Watu wa fire walishakuja. TRA nao tayari wameshakuja wanafunga mifumo yao. Kwa sababu sisi baada ya tarehe 29, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 tutaanza kufanya majaribio mbalimbali. Na wale watoa huduma wote, watu wa TAA tayari wanafanyiwa mafunzo ile ORAT. Wanafanyiwa mafunzo ya jinsi ambavyo watahudumia hii Terminal 3. Na mipango tuliyopanga kwamba Terminal 3 itakuwa ni maalum kwa ajili ya abiria wale ambao ni wa international. Alafu Terminal 2 itakuwa ni abiria wa ndani, na baada ya kukamilisha hili jengo operation zingine kuhamia huku, tunaanza kulidesign Terminal 2 ili nalo tuweze kuliboresha likae vizuri, kama ambavyo juzi nilikuwa Kia. Kia ukienda terminal hilo nayo imependeza kweli, wameikarabati vizuri, lakini hata ule uwanja wameongeza taxiway, wameshaongeza maeneo ya kupaki ndege. Leo hii Kia zinapaki ndege 16 kwa wakati mmoja. Ni kama ambavyo na hapa tumesema hizi bridge zilizojengwa ndege zinaweza 12 zikawa zinapakia abiria kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi nilikuja kuangalia pamoja na maeneo ya parking, lakini tumeangalia hata entrance. Ni kwamba kwa watu wa mali asili kwa ajili ya ukaguzi, na kama unavyoona kwamba mifumo mingi sasa imeshawekwa, kamera zipo za kutosha. Ni kwamba tumeingia kule ndani, kila eneo, hata sisimizi anatembea unaona. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba uwanja wetu utakuwa na usalama wa hali ya juu. Ndugu zangu, mimi hicho ndo nilichokiona. Mifumo ya kiusalama, mifumo ya TRA, mifumo ya watu wa immigration, hiyo ndio ambao sasa hivi wanafanya installation nao wanamaliza. Wakishamaliza yote ikawa imekamilika, sasa ndio hapa tutaangalia kwamba tuanze kufanya test kwanza. Tunafanya test, ndege zitaanza kubeba abiria. Tunaona mwenendo wake unakwendaje, kwa sababu hata ule mfumo wa mizigo wa ukaguzi wa mizigo tumeweka ni mfumo mpya. Kwa hiyo lazima kwanza tutest. Ikishalainika ikiwa inakwenda vizuri, basi ndio tunatoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais.